Mama, si ndio? Mko tayari kukaribisha mama? Amewapikia, amewapea chakula vizuri, si mko sawa? Haya, hebu tuinue mikono. Kama unapenda mama, nisalimie, fanya nisalimie tu hivi. Kama unapenda mama, hebu msalimie kama unampenda. Kama unampenda. Hebu mwambieni mnampenda. Mwambieni mnampenda. Haya, haya, tuinue mikono sasa, tuweke maua. Tuweke maua, changanya yote, changanya yote, changanya. Lewis, unaweka maua gani wewe? Unaweka gani? Unaweka gani wewe? Maua yako ni gani? Unaweka gani bro? Ah, ati sunflower. Haya, haya, haya. Haya.
Habari zenu? Mama leo amechoka. Nani atajua amechoka kwa nini? Eh? Serving our children. Serving, oh, good. Na nimepika, si ndio? Pia mimi nimefurahi leo jioni ya leo kuwaona. Vile nafanya for now, what I'm doing now is what I've been wishing to do. Vile ninawafanyia leo ndio ile mambo nilikuwa natamani nikuje nifanyie watoto wangu, nione nikiwapikia, nione nikiwapakulia. Hiyo niligojea sana, na sasa niko hapa sasa, mimi ndio nafanya hivyo, si ndio? Maneno ya pili ni ya kwanza, kama vile mmesikia, it touched me, iliniguza wakati kijana wangu mkubwa, funga mlango. Iliniguza wakati kijana wangu mkubwa alisema ati wakati tu mlikuwa kama mmakufa moyo, ati mama akaingia maishani mwenu. San, ilikuwa siku gani hiyo? Ni wakati gani huo?
Wiki jana, wiki jana Tuesday.
Ati wiki jana Tuesday, mlikuwa mnakufa moyo.
Mpaka tulipoona hata sasa tukapiga magoti wote tukaomba kwa kiwanja.
Hebu simama tusikie. Ongea tu, ongea sana.
Siku hiyo tulijipanga, nikaambia vijana sasa pahali imefika blessing, tukitaka kujua pahali inakuwaga, kujeni wote. Vile tuko tu hivi, tukapiga sako moja, tukaomba.
Eh.
Wenye walikuwa naombesha wakakuwa katikati, kama tumeshikana mkono tukiombaga.
Ehe. Eh.
Bado hata pia tulikuwa kwa maombi, hatukuwa tunajua kama utakuja, na ulikuja tu, tukashangaa tu kuja hapa hivi tukiwa hapa ndani, na tulishukuru sana.
Eh. Eh. Eh.
Tazidi kukuombea, Mungu aendelee kubarikia.
Amen. Mzidi kuniombea. Niwaambie, sababu mkiniombea ni nyinyi mnajiombea. Na ngoja nimwambie kitu kimoja, mtu mmoja tu anijibu. Kwa hii mkutano yote ni nani mnafikiria mtu wa muhimu sana? Mungu. Okay, asante Mungu. Lakini kwa hii mkutano yote tena ni nani mnafikiria mtu wa, okay, mtu wa pili wa muhimu hapa ni nani? Asante. Mnataka niwajibu? Ngojeni niwaambie. Mtu wa muhimu kwa hii mkutano ni Mungu. Mtu wa pili ni nyinyi. Unataka kujua kwa nini? Kuna kitu siwezi nunua na pesa. Ni nini hiyo?
Why?
Eh?
Why?
Ile kitu siwezi nunua na pesa ni baraka. Kama nikifanya kazi nafanya, Mungu amenipa nguvu, nikitembea kila mahali napata baraka. Najuaga si ati ni baraka mimi mwenyewe nimejiombea, ni baraka wale watoto wangu na ni nyinyi mmeniombea. Kwa hivyo mjuage nyinyi ni watu wa maana sana. Okay, kitu ya pili nataka mjue, kama vile director amesema, nataka tu tuliambiana, tulisemaje last time? Niliwaambia nini tu, tuwe na nini? Okay, discipline. Kuna kitu ingine nilisema. Nataka tu kujua kama mnashikaga. Okay, hiyo salamu vizuri. Kuna tu kitu ingine nilisema. Nani amesema uvumilivu? Thank you very much. Unasikia? Na usikie please. Sasa mama akiongea mnanyamaza. Mama anapenda watoto wake na mnajua tabia ya mama. Mama anapenda watoto wake na saa zingine hata Biblia imemwambia asiweke nini fimbo chini. Mama saa zingine unasikia anaanza kuchuna watoto wake. Na wachuni kwa kuwachukia, anawachuna kwa kuwapenda. Tulisema tuwe na patience. Hiyo ni uvumilivu, si ndio? Huyo tu ndiye alishika ile nilisema. Maziwa imebaki mpatie. Nilisema kwa hii Foundation yetu. Ile kitu ningewaomba ni uvumilivu. Hamjui ni miaka ngapi nimeomba Mungu wangu niwe na nyinyi. Imechukua miaka mingi sana kwa Mungu kunipatia nyinyi na Mungu kunipatia watoto wenye sasa wananiamini. Mnatuamini mimi na timu yetu? Yes. Na msiseme kama tu kusema. Nakumbuka siku ile tulikutana ya kwanza huko, kuna kijana sitasahau aliongea akasema, huyo kijana alisema ya kwamba ati watu wanakujaga wanatuchukua video, wakichukua video wanaweza wanafanya biashara naye. Sisi sio watu wa kufanya biashara na nyinyi. And I stand like a mother, nisimame kama mama. Siwezi fanya biashara na watoto wangu. Na ngojeni nimwambie kitu kimoja kutoka leo mjue. Unaona director, unaona the event organizer, unaona the team leader. Sisi wote, si mama hajachukua watu wale hawana hii mwito. Sababu kuwa na nyinyi inakuwa ni mwito. Na ndio mnaona wengine wanakuwa na watu watoto, na kama sio mwito, inatoka kuwa mwito wanaipeleka kwa biashara. Sisi hatuko hapa kwa biashara. Na mimi sitaki kuongea kwenu, Mungu, God knows my heart. Mungu ananijua. Kwa hivyo mjue kwanza niko na watoto, si ati ni watoto ningekosa, niko na watoto. Lakini watoto wangu, kijana wangu wa mwisho ako na 24 years, miaka 24. Kwa hivyo mimi hawanihitaji. Tuko na wote huko UK na watoto wangu wote ni wazima, wanajifanyia mambo yao. Lakini nikawa sababu nilipendaga kukaa na watoto na ninapenda watoto sana. Nikaomba Mungu, sasa kazi yangu imeisha ya kulea wangu wenye wametoka kwa tumbo yangu. Na sasa ndio Mungu nikamuomba, ndio amenipatia nyinyi, si ndio? Kwa hivyo wakati tunaenda hii safari, muwe tu wavumilivu kama vile nilivumilia, kama wenzangu vijana wangu vile walivumilia, mpaka sasa tumejipata penye tuko. Na tusikizane, penye tulianzia last year December sio penye tuko, ni kweli? Si tumeenda mbali? Ni sasa mnaona mambo inaendelea na mambo mingi sana kuna mambo mingi sana inakuja yenu. Na mwisho wa hii mambo yote, as team leader anawaambiaga ati kuna siku utachukua ukiwa na simu yako touch screen, una scroll, unaongea, unaona ai, na huyu ni mimi. Haitakuwa mwingine, ni wewe. Lakini hii itakufikisha kwa uvumilivu. Ni mambo mingi sana tungefanya. For example, okay, last week tulikuwa na wengi wenu wananiambia, mother sina kiatu, mother sina sweta, mother ningetaka kusoma. Kuna kitu moja nataka kuambia leo nyinyi wote. Nyinyi wote ni mama weka level moja. Wakati baraka itatumwagia, itatumwagia wote equals level moja. Haitamwagia mwingine na mwingine, yote yote itatubalance sisi wote. Kwa hivyo siwezi weza kununulia mmoja kiatu, mwingine anataka hii. Hiyo ndio patience, hiyo ndio uvumilivu nataka muwe naye. Msifikirie ati nikikaa hivi sioni ile vitu mnataka. Najua kila kitu watoto wangu wangetaka. Lakini Mungu ametuwekea mambo mazuri sana. Ile tu tutakuwa naye, please, ni uvumilivu, tuvumilie na mengine mazuri yako mbele yenu. Tumeelewana? Na nimeshukuru sana. Na pia nimeshukuru kuona hawa ni watoto, unaona vile wamekaa koji. Watoto na kushukuru sana vile mmewafunza, wamekuwa watulivu. Na pia nimeshukuru timu yangu sana, hawa vijana wawili. Nachukua kofia yangu, I salute them kwa sababu ya ile kazi wamenifanyia. Na hii chakula yote kimepikwa, mama hajapika. Ni hawa watatu wamepika. Mtasemaje? I don't know.
Mimi simwambie tena njaa mimi.
Ni hawa wamepika, hawa vijana wangu watatu wamepika. Unajua waliamka saa ngapi? Saa 11. Ndio, that's how big, that's how great you are. Hivyo ndivyo mko watu wakubwa, watu wa maana. Imagine mnafanya sisi wote tunaamka saa 11. Si nyinyi ni watu wa maana? Msijione, msijikose. Nyinyi ni watu wa maana. Hata mkiongea huko hivi, mkitembea huko nje, watu hawaoni kama mnavaa, watu hawaoni kama mko. People don't think mna exist. Hawaoni kama mko.
Mna exist kama mnaishi, na pia hawaoni kama nyinyi ni survivors. Kwa hivyo hawaoni nyinyi ni nini. But let me tell you, there is a God in heaven. One day, one time, mtakuwa na Mama Hannah UK, mtakuwa na hawa watoto wangu, vijana wangu, wakiwaserve chakula, wakiwacha mambo yao, mama akipata nini ndege ndio akuje waone, na mama mwenye Mungu amemweka awapeleke mbali. Kwa hivyo hata saa ile mnamkiwa huko nje, wakati hata mtu anakuja anakugonga teke, usimrudishie. Just focus on your God because there is a God in heaven. Na huyo Mungu anawekaga rekodi yote, anaweka kila record. Nikikuja nikuchape kofi, usiende usirudishie. Mungu anaweka hiyo record, na hiyo record mnajua one day one time, na wakati baraka, sababu baraka itakuja yote imwagike juu yetu, watu watakuwa wakiulizana, na yule ni Peterson. Peterson mgani mnaongea? Kale kalikuwanga hivi. Na kale ni Lewis. Kagani kale kalikuwa kanaongeaga tu hivi.
Smile baba.
Sababu siku ya Mungu akiifikisha, atatuweka sisi wote juu. Atuweke huko juu. Aambie dunia yote, jiangalilieni hawa ni wale watoto. Si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuomba Mungu. Na nimeshukuru sana kujua hata mnaombaga kozi. Hakuna njia ingine. Ni nini nyingine imebaki? Si ni kumuomba Mungu. Ndio Mungu atushukie. Sababu tukijaribu na njia zetu sisi hatuwezi. Lakini tukimuomba Mungu, Mungu anatujua. Hata wakati hakukuwa tumboni za mama zetu, Mungu wetu alitujua. Na hata sasa tunatembea na miguu miwili, tunaongea, bado Mungu anatujua na hajatusahau. Na ndio ametuma hawa watu wanne. Amewatuma. Hamukujua siku moja mtakuwa mkikula kwa meza, mtakuwa mahali kama hapa. Kwa hivyo in short, Mungu atakupeleka mbali. God is taking us far. We believe so. And let's wait upon the Lord. That's the only message I can leave you with it. Okay? Mumesikia sasa hiyo? Yes. Na mengi na mengi itakuja ikikuja, si ndio? Okay, in short, niko hapa na nyinyi for miezi miwili. Sijakuwa hapa sijatembea hapa kwa miezi miwili. Natembeaga wiki 3 naenda. Wiki 2 naenda. Wiki 4 naenda. Sasa mnafikiria niko hapa miezi miwili kufanya nini? Eh? Si ni kwa ajili ya watoto wangu. Na mkiniona huko nje, mnikimbilie tu madhamada, mimi sina shida. Mkuja mnanihug. Na you kids, niwaita watoto, mzoee kuhug mom. Unajua mikono ya mama inakuwaga na they are warm. Hebu amka wewe, oka. Mikono ya mama ukishika mtoto, wacha kujifanya hivyo. Ukishika katoto kako hivi, mama anasikia vizuri sana. Si ndio? Mzoee kuhug mama. Mi am your mama. Si mnanitaka mother? Na si ati ninakuhug na unaweka mikono hivi. Weka mikono huko. Na wewe unanihug. Hiyo ni mapenzi ya mama, si ndio? Mkiniona huko, mkiingia hapa mnanihug na nina feel good ati hawa ni watoto wangu. Mimi hakuna kitu nitachagua kwenu, si ati siwezi. Kuja unihug na uniambie mama I love you. Na mimi nakwambia son I love you, si ndio? Okay, muwe na wiki njema. Nafikiri nimeongea sana. Mungu awabariki.
Nataka kuinua mkono wako mmoja kunyesha hii side mmoja. Kuna wimbo inasemanga abarikiwe, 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 twaomba abarikiwe. Unasema hiyo? Watu abarikiwe, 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 twaomba abarikiwe, tubarikiwe, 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 twaomba tubarikiwe. Haya, sasa tumwamshie sasa. Haya, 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 twende, 1 2 3. Haya, sawa. Mama ameongea mambo mingi sana, mingi sana. Si ni kweli? Na hayo mambo yote itakuja kufanyika. Si ni sawa? Itachukua muda lakini itakuja kufanyika yote. Na naongelea tu kitu kimoja chenye amesema. Amesema tuvumilie. Tukuwa wavumilivu. Si ni sawa? Tukivumilia hayo mambo yote amesema. Hayo mambo yote amesema yote itakuja kufanyika. Si ni sawa? Kwa hivyo tutafika hapo kwa sababu ya wakati tumekuwa na wakati mzuri sana. Tutaweza kufika kipindi kingine tuweze tukasimama na tuweze tukaomba. Na kabla.
Haya. Na narudia tena, msisahau next Wednesday nimesema aje? Hebu moja ni mwenye kuja waambie tena. Ndio msiseme hamkuambiwa. Kwa maana ukikosa, hebu kwanza waambie.
Tumeambiwa hivi, next Wednesday kila mtu atakuwa hapa na kila mtu angalie rafiki yake juu kutakuwa na register.
Alafu kuna kitu kingine umesema ya uwanja.
Tunakutana kwa uwanja alafu tunakuja hapa wote. Saa 7.
Saa ngapi? Saa 7. Haya, sawa. Umesikia vizuri? Sawa, tusimame sasa. Tusimame.
Mungu, tunakuja mbele zako jioni ya leo tukisema ni asante kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Kutoka tuanze umekuwa ukitulinda, kutoka kusaidia venye Mama Hannah usaidia timu yake, umetupea chakula, tumeshiba, hakuna mwingine aliye kama wewe. Nakuomba hata sisi na jamii tusaidie, tusaidie wazazi wetu, tusaidie, tusaidie.
Sema